Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia tofauti kati ya dalili za mimba na UTI. Watu wengi wamekuwa wakichanganya dalili hizi kwa sababu zinafanana. Watu wengi wamekuwa wakihisi wana mimba, wakienda kupima wanajikuta wana UTI. Na katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia tofauti kati ya dalili za mimba na dalili za UTI. Video hii imedhaminiwa na Dr. kyline. Dr. kyline ni daktari wa mabingwa wa masuala ya matatizo ya uzazi wa wanawake. Dr. kyline anatibu magonjwa mbalimbali sugu kama vile fangasi sugu, UTI sugu na magonjwa yote yanayosababisha mwanamke asizae, kwa mfano hormonal balance na magonjwa yote. Kwa kama una matatizo kama hayo, basi nimekuwekea link kwenye description hapo. Linki ya kwanza nenda ukaguse, nimeandika kwa matatizo ya UTI, fangasi sugu na matatizo ya uzazi, wasiliana na Dr. kyline. Gusa hiyo linki, itakupeleka moja kwa moja kuchat na Dr. kyline na uhakika atakusaidia. Kwa kwanza kabisa tuangalie nini maana ya UTI. UTI hii kwa Kiingereza ni urinary tract infection, kwamba ni yale madhara yanayotokea katika mfumo wa mkojo. Katika mfumo wa mkojo waga unaathiriwa na bakteria ambazo bakteria zile zinasababisha madhara ambazo zinasababisha ugonjwa unaitwa UTI. Ukiangalia dalili za UTI ni kama zifuatazo. Dalili namba moja ya UTI ni kuhisi kuungua wakati wa kukojoa. Wakati mwanamke anapokuwa anakojoa pale huwa anahisi kama anababuka, anaungua. Hiyo ni dalili mojawapo ya UTI. Pia dalili nyingine ya UTI ni kukojoa mara kwa mara. Mwanamke anapokojoa mara kwa mara pia na yenyewe huwa ni dalili ya UTI. Dalili ya tatu nyingine ni kukojoa kwa nguvu. Mtu anakuwa anakojoa kwa nguvu, mkojo hautoki mpaka atumie nguvu kusukuma, na hiyo pia nayo ni dalili mojawapo ya UTI. Dalili nyingine ya UTI ni rangi ya mkojo isiyokuwa ya kawaida. Dalili nyingine ya UTI ni maumivu chini ya tumbo na mgongo. Mtu au mwanamke anakuwa anasikia maumivu chini ya tumbo au chini ya mgongo, kwa mgongo unauma. Pia na yenyewe ni dalili mojawapo ya UTI. Dalili nyingine ya UTI ni kichefuchefu. Mwanamke anakuwa anasikia kichefuchefu, kichefuchefu kinamsumbua. Hiyo ni dalili ya UTI. Pia dalili nyingine ni kutapika. Mtu anakuwa anasikia kichefuchefu, mara anakuwa anatapika. Hiyo pia ni dalili ya UTI. Hivyo basi unapoona dalili hizi, sio kwamba unaposema useme tu ni moja kwa moja hizi ni dalili za mimba. Pia zinaweza kuwa dalili za UTI. Pia tukimaliza kuangalia dalili za UTI, tuangalie dalili za mimba. Dalili mojawapo ya mimba, dalili kuu ya mojawapo ya mimba ni mwanamke kukosa hedhi. Hii ni dalili ya ambapo inakuta kila mtu na ni dalili ya kila mmoja. Mwanamke anapobeba mimba kupata hedhi ni mara chache sana, ni wachache sana wanakutana na hedhi wakati wa mimba. Dalili ya pili ya mimba ni kichefuchefu. Dalili ya tatu ya mimba ni kutapika, na dalili nyingine ya mimba ni maumivu ya chini ya kitovu, na dalili nyingine chini ya tumbo anakuwa anasikia maumivu, na dalili nyingine ya mimba ni mwanamke anakuwa amechoka sana muda wote, anajisikia uchovu. Hizo ni dalili za mimba. Sasa tuangalie dalili jinsi gani ambavyo dalili za mimba na dalili za UTI zinafanana na jinsi gani ambavyo dalili za mimba na dalili za UTI zinatofautiana. Tuanze na jinsi gani ambavyo zinafanana. Ukiangalia dalili za mimba za UTI tumesema ni kukojoa mara kwa mara. Pia dalili hii ipo kwenye nini? Kwenye mimba. Pia watu wengi, baadhi ya watu wanapobeba mimba huwa wanakojoa mara kwa mara, kwa sababu mwanamke anapobeba mimba huwa mfumo wa damu unaongezeka speed, au kwa kifupi tunasema body metabolism ina increase, inaongezeka. Kwa hiyo uchujaji wa mkojo unakuwa kwa speed kubwa sana. Kwa hiyo mkojo unatengenezwa kwa kiasi kikubwa na kusababisha mwanamke kukojoa mara kwa mara. Dalili nyingine ya ufanano kati ya UTI na mimba ni maumivu ya chini ya mgongo na chini ya tumbo. Dalili maumivu ya chini ya mgongo na chini ya tumbo pia huu ni mfanano mojawapo ya UTI na mimba. Mwanamke anapobeba mimba pia anaweza kupata maumivu ya chini ya kitovu, na mwanamke ambaye ana UTI pia anaweza kupata maumivu ya chini ya kitovu au chini ya tumbo anasema, au chini ya mgongo. Dalili nyingine ni kichefuchefu. Mgonjwa wa UTI na mtu ambaye ana mimba, tunaposema mimba ni ile mimba changa ya mwezi mmoja mpaka miezi mitatu, ndio inakuwa ina dalili ambazo inafanana na UTI. Ila baada ya hapo kishakuwa kubwa inakuwa haiwezi kuwa na dalili ambazo zinafanana na UTI. Tunaposema mimba inayofanana dalili na za UTI, hii hapa ni mimba changa kabisa. Unaona? Kwa hiyo dalili nyingine ni kichefuchefu. Mwanamke mwenye mimba anakuwa na kichefuchefu, pia mwanamke mwenye UTI anakuwa na kichefuchefu. Na dalili nyingine ambayo inafanana kati ya UTI na mimba ni kutapika. Pia wagonjwa wa UTI wanaripoti kutapika, na pia wagonjwa wana watu ambao wana mimba changa huwa wanaripoti kutapika. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo UTI na mimba vinafanana. Watu wengi wamekuwa wakichanganya hizi dalili. Mtu amekuwa akisikia dalili za mimba, akipima anakuta hana mimba. Kumbe yamkini akipima anaenda anaambiwa una UTI. Hatimaye alitarajia mimba, anaanza kutibu UTI. Sasa tuangalie tofauti kati ya UTI na mimba, ambao tofauti hii ndio itakufanya ujue kwamba kweli hii inaweza kuwa ni UTI au inaweza kuwa ni mimba. Dalili kubwa kabisa ambayo kwamba itakutofautisha kwamba hii ni UTI ni mimba. Kwanza, dalili ya kwanza kabisa, kuna mwanamke, dalili ya mimba ya kwanza, mwanamke kwenda siku zako ukiwa mimba ni mara chache sana ndio kutokea. Ila dalili kubwa ambayo wataalamu wanaitumia ni mwanamke kusimama kwenda siku zake. Hiyo ni dalili mojawapo ambapo UTI haiwezi kufanya hivyo. UTI hauwezi kusimama kwenda siku zako kwa sababu ya UTI, hapana. Ila mtu mwenye mimba siku zake haingii mwezini anasimama. Ya dalili nyingine ambayo inatofautisha kati ya mimba na UTI, mtu ukiwa una UTI au una mimba, kusema kwamba UTI unakuwa una ile hali ambayo ukikojoa unasikia kama unaumia, yani mkojo kama unaunguza, unakuwa kama mkojo unaunguza. Hiyo ni dalili ya UTI. Lakini kama una mimba unakuwa unakojoa kawaida tu. Kwa hiyo ukiona kwamba unakojoa mkojo ambao unaunguza sana, jua hiyo inaweza kuwa ni UTI, sio mimba. Pia kukojoa mkojo ambao unakuwa una harufu mbaya, harufu fulani hivi ambayo sio kawaida, hiyo pia ni UTI, sio mimba. Unaona? Hiyo ni dalili ya nini? Ya UTI na sio dalili ya mimba. Tofauti nyingine ambayo inatofautisha kati ya mimba na UTI, rangi ya mkojo isiyoeleweka.
Ni
Kuna sometime unaweza kuwa unahisi una dalili ya mimba, lakini mkojo unaokojoa huelewi, yani rangi mbaya mbaya. Unaona? Unakuwa unajua kabisa hii yamkini sio mimba, hii inaweza kuwa ni UTI. Kwa hiyo basi, tofauti nyingine ya mtu mwenye mimba na mtu mwenye UTI, utaona mkojo unakojoa ambao unakuwa sio wa kawaida. Hivyo basi, uonapo dalili zote za mimba, hakikisha unaangalia vitu vingine ambavyo kwamba je, kweli naonyesha dalili ya mimba na kichefuchefu natapika, lakini je, hali yangu ya mkojo ikoje? Hebu angalia zaidi katika hali yako ya mkojo, unakojoaje, maumivu unasikia kama unapokojoa unakojoa unasikia maumivu, kama unakojoa mkojo wenye harufu mbaya, mkojo unaonuka, mkojo wenye marangi ya ajabu ajabu. Ukishaona dalili hizi hapo, jua kabisa hiyo sio mimba, hiyo ni UTI. Lakini ukiona una dalili za mimba zote na pia unakojoa vizuri, safi, salama kabisa, jua hiyo inaweza kuwa mimba. Na hiyo ni tofauti nyingine kwamba unapokuwa na UTI unakuwa na dalili za mimba, lakini hali ya mkojo inakuwa haiko kawaida. Jinsi ya kukojoa na hali ya mkojo kwa ujumla inakuwa haiko kawaida. Lakini kama una mimba hauna UTI, utajikuta unajisikia dalili zote za mimba, lakini hali ya mkojo yako unaendelea kubaki kuwa sawa bila shida yoyote. Na hiyo ndio tofauti kati ya dalili za mimba na dalili za UTI. Na hii ni baadhi ya video yetu. Tagusa skrini kuendelea kutazama video yetu hii. Asante, karibu Sayansi Tips.